Leo asubuhi nilikuwa naona TV, nilikuwa naona Pastor War. And then nikafungua page yako, nikaona kuna kasimilarity. Hebu uliza mtaani kuna kitu. Kuna kitu.
Ah.
Sasa aka kanywele tu kikaeka hapa. Ai.
Boyfriend wangu ni Arsenal.
The no si boyfriend.
When you are Manu?
Of course, team ni moja. Kama ni wa Arsenal huwa ni girlfriend. So mko wawili.
So we nini ma lesbians?
So nyinyi ma
Oh yeah.
Ai. Unajua muambia wasee that Rono na Flaqo nilikuwa na followers wengi kualiko.
Oh, no way.
Hawaamini, imagine. I swear. Net tu yangu inakuanga very, unajua ukihustle alafu una create, kuna moja lazima hii utapeana.
On the side itaumia.
Yeah.
Babangu anapenda Chelsea. Si mse wa boda. So
We sasa wewe, you can never make it.
mimi like mimi niligrow like alikuwa na tu vitu twa Chelsea, like kulikuwa na vitu, alafu nikigrow ndo naambiwa ni wase wa boda, niko like, oh
You can never make it.
Oh yeah.
yeah.
Hi, Third Wheelers.
Hi, Third Wheelers.
They listen to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast. Yeah, with me, Owino.
And I am Bridget.
Kamakia, were you waiting to chime in?
Yeah.
Eh.
Yes. Okay. Kama.
Nilikuwa nangoja mniintroduce.
But unafaa ujiintroduce. Unasema Kamakia. Yeah.
Unajua nilikupigia asubuhi alafu uliongea na soprano nikashangaa.
Alafu
Eh.
Huyu kwani mbona sauti yake si deep asubuhi?
hai, si mimi nilishika simu basi.
Ni nani?
Si mimi nilishika simu basi.
Oh.
Ni nani alishika simu?
Ai, nani alishika simu?
Ah, si PA.
Nilisikia hello.
Eish, kwani unalala?
Ni PA, huo ni PA.
Okay.
Hey, pause.
Unalala na pia?
Tulia.
Pause.
Tulia, tulia.
Ama inaenda like kama hashiki simu inaenda kwa PA.
Nilikuwa nishaamka ndo maana niliongea hivyo.
Oh, ndo maana ikutokea.
Eh. But si ati inakuwa na soprano. Si ati inakuwa na soprano.
Mi nilishangaa, tunasema tu nilishangaa.
It's okay, imagine. It's okay. Mi hata nakwanga na deeper voice in the morning, baby.
Cheki, lakini si mnasikia sahi kwa aje?
Iko sawa.
Ki bado kinacheka. Unacheka? Uko na ufala.
But sasa sijui kama sauti ya asubuhi yako ni soprano, wengine yao ikiwa bass.
Uko na ufala. Cheki, si tuanze.
Si tumeanza.
It's okay. Ni sawa tu, imagine. Si lazima ukuwe na
No, actually niko na man, mnanifanya ni feel weird. Si tuanze kitu.
Si tumeanza, guy.
Pole. Anyway, umenyeshewa?
Oh
Unafilaje?
Mbaya,
yeah.
Hadi umekauka cause he's a hot boy.
nimenyeshewa man.
Utablush.
Nimekauka.
Ukiwa kwa boda kulikuwa kunanyesha?
Boda? Sikia umse.
Oh, panangi boda?
Hii, ew, what's that? Gari yangu
Hey!
Okay, then
kwa piki.
Oh, iko
kwani
Where's my key?
wapi kia?
Iko hapo? Oh,
Oh, iko
but that's
ako nayo, ako nayo, ako nayo, ako nayo.
hapo. Mbona
mbona gari yako ina window,
inatoa
Sunroof.
haina window?
Sunroof.
si unaweza nini? Unaweza rudisha.
Asa unajua ni convertible na nilitoa hiyo part ya juu.
Oh,
Oh.
So,
okay. So it's not a boda.
yeah, so it's not a boda.
Okay.
Ai.
Saka. Ni brand gani hiyo gari yako?
Saka. Gari. Wewe unauliza maswali gani hizo?
Haujui brand ya gari yako?
Haujui brand ya gari yako?
Ni venye niko na mob. Sasa sikumbuki nimekaa na gani leo.
Enye.
Shame on you.
Cheki.
Ungejuaje kama na kifunguo? Si of course utajua ni gari gani with your kaki.
Ni gari gani hiyo? Mercedes, Mercedes.
Real.
Yeah.
Yeah.
Hey, we are so sorry.
Ukiwa na magari mob zinaku, yeah,
Eh.
It's hard to
inakuwa
Hey,
know which one
hard.
superstar, we are
is which one.
Yeah. Ah, ni God, ni God.
sorry, we are so sorry. Hey.
Yeah, amekutoa mbali.
Ah. Na nyinyi? Nyinyi mmekujaje?
Mi nimekuja na boda na niko proud.
Of course mmekuja na boda. Na wewe?
Cab.
Of course. Ah, si, najua mmekuja na boda moja.
Mi sijapanda boda leo.
Huyo hapanangi boda.
Oh, hujakuja na boda?
Mi nimekuja na
I don't do
Mat,
boda.
boda boda.
walai.
No, Uber gari.
Si mat cab, Uber gari ya.
Oh.
Yeah, I'm allergic to air that's flowing at a fast rate.
Yeah, we are allergic.
Yeah, join us.
Unlike some people we know.
Yeah, boda boda warriors.
Yeah.
Mi niko proud, niko proud kupanda boda.
Sawa.
It's fine.
Yeah.
Sijali.
It's okay. It doesn't matter. Ipo siku yenye finances zangu zitapanda juu na nitawafikia.
Itafika, itafika tu.
Utapanda kwa at least upande gari.
Itafika, usijali.
Itafika soon, soon.
Itafika.
Yeah.
Inaweza kosa kuwa soon.
Yeah, like ujua itafika tu, but who knows whether it's soon or not.
But bora tu ifike.
No one knows.
Yeah.
Sawa.
Anyway, you guys, what's exciting in your lives right now?
Yeah. What's exciting in your life?
Besides kupanda boda boda.
Mko curious.
Yeah, you see exciting, I'm sure. See exciting, yeah.
Don't say that one.
Yeah, don't say that one.
What's exciting in my life? Honestly, damn. I think my friends, hanging out with my friends inakuanga exciting. Kuna so many things I want to do in May, so niko excited about them.
Oh, okay.
Yeah, sitaki ku reveal.
No, usituambie secrets zako.
Mysterious nini.
Tuambie. Hataki kujua ati you want to get married, sijui nini.
I siolewi sai, please.
Hataki kujua. Huh?
What's exciting? Honestly speaking, just finishing the semester. Like, nataka tu kumaliza hii semester. So niko excited. I'm looking forward. Nataka tu hizi exams ziishe niende outside. Like, I'm so ready, but yeah.
Sherehe, sherehe. Good stuff.
Watu walevi unawajuanga tu.
Si kwani kwenda outside inamaanisha ni ulevi?
No, it's okay, it's okay. No, yeah.
No.
Wewe si uji.
Oh, mimi.
Wewe, kwani ni podcast ni yako?
What's exciting in my life?
Right now, yeah.
Life. Life, life, kuamka asubuhi. Hiyo ni very exciting.
I'm deep.
Unajua kuna interview fulani nilikuwa juzi nikaona msee ameulizwa, would you rather, sasa nikikupea 10 million utakubali, si ndio? Aya, so na nikikupea 10 million ukose kuamka kesho, utakubali?
Hapana.
Ah, unanipea 10 million na siamki kesho?
Na uamki kesho.
Ah, ah.
Sitaitikia.
Exactly. So waking up tomorrow is worth more than 10 million.
Ah.
Unanipata? So wake up.
Real. We.
Unanipata?
Hiyo ulikuwa umepractice.
True.
We are so sorry. Mko wise.
That is true. That is true.
Si ndio?
That is true.
Aja, najua. So life generally, na I think the fact that naweza fikiria kitu na ni actualize, hiyo kitu inanibamba sana.
Ah, nice.
Actualize na niifanye.
No, uko so creative, man.
Yeah. Thanks, thanks man.
Very na very funny.
Ni God. Ni God,
Uko very, very
Hey.
ni God.
funny.
Yeah.
Sorry.
Kakili kako sawa lakini iko sawa.
Haiko sawa. By the way,
Mbona mnasemanga akili yangu iko sawa?
Hauko sawa, hauko sawa.
hauko sawa.
Juu ya
Hauko sawa. Wewe unaonanga unajistokingi?
Do you watch your own videos?
Z.
Do you watch your own videos?
Ndo maana.
Ndio maana.
I think ni video tu moja nimerudia sana na ni juzi ya nduthi. Hiyo nayo imenimaliza.
Oh, unajibamba?
Hiyo naona tunacheka, hiyo ni kali. Yeah.
Unafaa watch your, like, kaa chini watch your videos.
That's so cool.
Sionangi.
Uta guy, hauko sawa, like inakatua umse.
Jua tu uko sawa. But uko kadi?
Hauko sawa. Uko kadi?
Of course.
Oh, sawa.
Oh.
Hiyo iko sawa.
Uko kadi? Uko kadi?
Yes.
Oh, ningetoka sahi kama mko kadi.
Oh, tuko kadi.
Na nyinyi? Na wewe?
Nini?
What's
What's
Kaniko
exciting?
exciting?
Or namaliza job fulani.
Yeah.
May ni birthday month. Sijui naenda kufanya nini, but we are turning a year older.
Nice.
Woo! Big 24, hello.
24.
Akanikazee, uko?
What?
Una push 30.
I am 21.
Ah, well, you
Ai!
Nini?
are pushing 30. We know you.
I pushing 30
We know, is
We are push
aje.
it ready ni natural?
30. Is it ready?
Yes, iko 21.
Hizi ni stick-ons.
Ah, ah.
Hizi sio
Hapana.
Unajua mse wa dread unaweza
zangu.
Unaweza jua.
measure miaka zake.
Cheki, situendelee man.
It's okay. It's okay to be old.
Mimi si mzee.
Ni sawa.
Mimi si mzee though. Hata sijafika 25.
But wewe si mzee.
Okay, mom amenizaa.
Unakaa mzee.
Sawa.
Wacha mama seme, wacha mama seme age yako.
Wacha mama aseme basi niko miaka ngapi ehe?
I'm sorry, ni ready tu ndo zinafanya
Unajua nikinyoa by the way nakanga mtoi.
Utaka
So ninyoe?
Oh.
kona baby face.
Think ndanyoa.
Usinyoe. Usinyoe.
So
Utateka madem na nini? Let that question sink in.
Urefu.
6 sasa
Uliona video yake ati 6 foot.
Uko 6 foot what? How tall are you?
6'2".
Oh, you're 6'2".
Yeah. How tall are you?
Ai
6'1".
6'1". Ah.
Yeah.
Kamakia.
Okay.
You, how tall are you?
Mi niko 5'5 and proud.
Okay, I swear taller than you.
5'5".
Uko? Ati
6'2".
6'2", 6'1".
6'2.
Mi niko 6'1".
Mimi niko six, kwa unacheka?
Unajua hizo measurements za nini za wazungu. So as Africans, we need ours.
Mimi nashangaa huyu mse, wewe unacheka?
Jua hizo si height zenyu.
So zetu ni yangu ni
Kitu kama tuseme 5'9",
okay, sawa. Na yako ni ya ukweli?
5'2. Niyo nimekuongezea.
Yeah, 4 4 8 4
But Kamakia yuko 5'9".
4 4'11.
8 4 9 4 8 4 9 4 11.
4'11.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
But una increase.
Mmesema mi ni 4'11". Mi si 4'11.
Weni 5
4 3 4 5
5 5
danganya na tuliona height.
5.
5'2".
5'2".
Niko
5'2".
Mary.
5'2", niko 5'2".
Aya, hauko 5'2".
Kwanza hata iliandikwa hivyo, si iliandikwa hivyo kwa passport yako, uongo.
5'2".
5'2", niko 5'2". Na nikivaa two heels niko 5'7".
4'11. Ai.
Sawa.
Shauri zenyu, height ni yangu ama ni yenyu?
Ni yako.
Nyako.
Thank you.
Haya.
Sorry.
Thank you for coming to the pod. Tumekutafuta.
You're welcome.
For 2 years.
Ametuhepa.
But I'm here now.
Hadi vile God aliona
Yeah.
2 years.
amekaribia karibia kukuja akamvunja mkono. And that's how much.
Sasa hiyo I was just healing.
Bro.
Umeheal kabisa?
Yeah, nimeheal kabisa. Sasa unaona naweza
Uliumia ukifanya?
life.
No, just tell us.
Niliumia tu.
Nduthi.
Nduthi?
Oh, upendangi hizo.
Oh no, in the car.
Check you.
Sorry, sorry. Like in your
Like what?
Yeah.
car.
Yeah, ilikuwa gari. Like niliswa hivi alafu mkono ikatoka nje ya kioo. Nikajaribu kushikilia gari na nini na mkono.
Oh, like kusave nini yako, gari yako.
Isianguke. So venye nilitoka nikashikilia hivi nikajaribu kurudisha gari, nikasikia
That must have been tough on your mental health.
So sorry. Na bado ulikuwa una create content ukiwa na bro, hiyo ni commitment serious.
Imagine. Imagine.
Oh my days.
Na gari kwaje?
Gari iko poa.
Ulikasave?
Nilirudisha hivi.
Kamakia.
Ni mcreative.
That's funny.
Ni mcreative.
For once, I'm proud of you.
Si wengi wako kama mimi.
Ati for once. Mse amesema for once.
Si wengi wako kama mimi. Achana na hater.
Wa.
Si uchekangi na mimi nimecheka jokes zako leo.
Acha nisonge nyuma mpigane.
Hapa tukianzanga wars.
Kumwagikiwa na damu.
Nani?
Sitaki
Mandondi.
Sisi na Wino sahi ni ka two siblings.
kumwagikiwa na damu.
Nakwambia watu na argue tu
Mandondi.
Walai.
siblings. Eh.
Napenda venye mlikam pamoja na bado mnasikizana. Unajua ni podcast ngapi zinaanzanga na zinaanguka. Unajua pia mimi nishaikuwa na podcast
Oh.
Ah, for real?
Walai.
Ulikuwa unaongelea nini?
na mabest wangu wa mtaa, alafu ikaisha
Oh.
Ikaisha?
before hata ishike. Ilikuwa inaitwa, ilikuwa na jina tu fulani, sitasema.
Oh.
Tuambie tu.
So mko na episodes online?
Yeah, ziko online.
Oh. So tuambie ilikuwa inaitwa?
Nikiwa like 18 hapo 19. Kamkejani. Kamkejani podcast.
Oh.
Yeah.
Then ikaisha tu.
Mkaacha kwenda kwa keja? Ama mkatoka kwa keja?
Tukatoka kwa keja.
Oh.
Okay.
But hiyo ilikuwa time ya corona, so hatukukosana, ni life
But mlikosana?
Mli outgrow.
tu ndio ilitu. Kwa mimi nikaingia hustle, huyu ako job, huyu ako shule.
Nilipeleka people in different directions. I get you.
Yeah, ikakuwa story mob. So the fact that nyinyi mnaweza kufanya this consistently si rahisi.
Yeah, sisi tulisign contract.
Walai
Hakuna ku nini, hakuna kutaka vitu zingine, ati sijui unataka kwenda, sijui kutufanya nini, hakuna.
Nini kuolewa sijui nini.
Hakuna hata kupata watoto sahi.
Hakuna.
kuelewa.
Hakuna kuolewa.
Yeah.
Nothing.
No, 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 we are focused.
So mmoja wenu akipata mtoto sahi alafu
Tunakatoa.
Nenda Mari.
Tuna nini?
na bana usiseme hivyo.
Hakuna kukaa na mtoto. Niseme aje?
Usiseme hivyo mzee. Usiseme hivyo.
Sahi si tuko on contract.
Walai.
Yeah.
So like mmesign.
In our hearts.
Hiyo ni serious au in your hearts?
In our hearts. Yeah.
Mnafaa kuwa na written contract. Ndio huyo akitoka unampeleka kotini. Kwanza kaka anakaa kutoka.
Yeah, na mimba yake ndio wewe.
Ati mimi ndo nakaa kutoka.
Kaka anakaa kutoka. Si ndio? Sijui mbona.
Hakuna mwenye anakaa kutoka.
Guy, hakuna mwenye anakaa kutoka.
Walai.
Like si wote nakaa kutoka.
Ukweli director? Yeah, hata mimi nimefikiria hivyo.
Aki guy, mbona?
Chungana na huyu.
Nitampiga tu mandondi mbili arudi.
Unafikiria hivyo?
Hapana.
Thoughts zako ndo zinamata. Mi siwezi.
Na create conflict.
Unasambaratisha podcast.
Manze, juu I'm thinking about it, niko I think napenda GLM sana.
Oh, yeah.
Uki like mtu akidescribe love, GLM iko huko on top.
Yeah, hiyo ni poa.
Siwezi tu iacha tu hivyo.
Wewe.
Yeah, like yeah.
Kai inaweza snap.
Guy, wale unajua ulikuwa kalema.
Oh my God. Eh. It's okay.
Man, unajua ndo nimeheal tu
Disability.
Guy, you know time umeona wala inaweza snap.
yani. Hey, like
Oh.
Oh, congrats, man.
We're so proud of you, of your healing
ni God, ni God.
Congrats.
process.
Yeah, thank you.
Unaweza clap?
Yeah, ndio.
Okay.
But siwezi goteana bado sana.
Oh, utasikia uchungu kwa knuckles.
Oh.
Nasikia uchungu hapa. Yeah.
Oh
Oh.
Yeah.
yeah. Pole.
Sorry, man.
Thanks.
Hey, anyway, umekuwa ukicreate content sijui tangu 2017.
Man.
2014.
2014.
2014.
Ulidelete hizo video zingine? Nilikuwa na kustock.
Nilidil walai. Kuna yenye nilikuwaga na page ingine. And then sijui nikaenda wapi. And then sasa ndo nikaingia kwa ingine tena. Yeah. Ndo nikakuwa consistent sasa.
Ukakuwa consistent.
Yeah.
20, like, ulijua 2014 watu walikuwa na create videos like on Insta.
Nakumbuka time ya AON Teo. Zama time.
So ulikuwa dance ama tu content creator?
Cool. Na kamask.
Ilikuwa both.
But amuonangi venye najuanga kudance like kiplani. Ukumbuki ile
Sijaona video zako.
Like una dancing nika unajikaza.
Zi mi dance ni kaa staki and that's the point. Msi anajua
Oh.
Mtu anafaa kudance hivyo.
kudance. Zi, hiyo ni ya wasi anajua kudance.
Oh, amtaki kushow off.
Saka wewe, we
Mi najua kudance, what do you mean? We, enda uangalie page zetu za TikTok, mi najua
sawa.
Yeah.
kudance.
Okay.
Eh.
Na wewe?
Unaona vile umepewa onyo kali. Mi I try zenye naweza.
Oh, you know na try. Mi najua.
But I'm not good at it.
Well, mi najua kudance kuliko Mwirigi
Oh, kama Mwirigi ndo baseline yako you are far.
Oh, for sure. Basi
na Austin Muigai na
Ah, ah, wachana nao.
Colo Blue.
You are listing the worst dancers.
Colo Blue mi ndo nilimfunza. Unajua actually nilianza kudance before Colo Blue.
Oh.
And then nikaacha, nikaona tu
Oh. Cha tu.
You're not even half as good.
nini sio yangu.
What happened?
It's okay, usilie, usilie.
Shikilia. Do it, do it. What happened? Huko unaenda practice ama?
No, dreams zangu ziliishia high school. Sa zile principal wetu aliuza
Oh.
Oh.
modern dance yetu, kutoka hapo nika lose hope na kudance.
Oh.
Oh, alitoa modern dance.
Aliuza.
Aliuza zin?
Tuli proceed tukaenda regionals and then akauza.
Kuuza ni kudu?
Si like akapeana, kwani ulikuwa high school gani?
Si yetu hatukuuza, si tulifika hadi nationals.
Okay, maybe unaita na kitu ingine like
Sasa eh.
Okay, so nilikuwa modern dance, sawa?
other kwa user.
Tuka proceed, tulikuwa tunaenda nationals, sawa? So principal akauza play, like akapea chance ya shule ingine kuenda, so akapewa do auze. Ama mjui
Oh, they usually do that. Kwani principal wenyu ni Ruto?
Alikuwa anaitwa
Usiseme.
Beep. Usiseme jina.
sitasema, lakini inaniumanga sana.
Oh, damn.
Yeah.
Imenikumbusha hata primary school tulikuwa tumeanzisha dance group.
Alikunyima.
Imagine. Tulikuwa inspired, sijui kama mnakumbuka hii dance group inaitwa FBI. Na zile sakata nini, bruh, ilikuwa I think 2013 hizo nini, tulikuwanga tumeform like a dance group.
Jesus, we are one time. Yeah, we are one time. Najua.
Tulikuwa mimi, Demia kwanza, Bentamiri, Stephanie, think four.
Wewe. Mlikuwa mnaijita?
Tulikuwa tumejipea jina bado. I don't
Powerpuff Girls.
Ngoja kusikia hiyo jina hadi mimi.
Oh.
Asikumbuki jina, but najua tulikuwa na dance. Hata tulikuwa tumepanga venye tukienda home tutakuwa tuna practice, like tulikuwa tunajua tutafika penye akina FBI wamefika. Yeah.
Bado mnajua.
Yeah.
Dreams are valid, by the way.
Yeah, they're still valid.
So mlikuwa mna dance in front of the whole school.
Tulikuwa tu tuna, hapana, class tu ama time ya breaks tunapatana, tunafanya
Oh.
Ah.
manini.
Mama style, ma eh?
Eh. But I think kulikuwa na ka op, I think kuna mtu alikuwa na try kutuseti.
Watch me nay nay. Okay.
Yeah, 'cause unajua sasa ilikuwa like a Catholic school. Sasa si unajua kuna zile specific dances za Catholic, na sasa tulikuwa tunataka kufanya cool cool styles. Yeah, but haiku happen, but oh
Oh.
Kakata.
well, tulitry.
Yeah. Sahi.
But
Poleni.
Oh.
nitalive hizo dreams zangu ya kukuwa dancer, kukuwa DJ, nitazifanya zote.
Za kukua kadansa.
Kama ya kubuy gari, dream bado.
Yeah. Hata boda, hata jibai hata boda.
Na itafika.
Boda, yeah.
Si niko na helmet, so good start.
Ah, yeah, hivyo hivyo.
Okay.
Tena kidogo uende brake, tena clutch, tena
Yeah, pole pole.
Nini nini.
Ah, nitanunua boda as a whole.
reflector. Oh, as a whole.
Yeah.
Oh, okay.
Oh, utaki ujiassemblie.
Moja tu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay. So ulianza mako curricular activities like high school.
Kitambo, like form 1. But nimeishi kuwa
Modern dance pekee ama drama, music.
actually sijaingia drama. Funny thing.
Oh.
Sijai kuwa drama na sijaienda theater.
Oh.
Ushaenda theater?
Uh-uh.
Ni
Ushaenda theater? Mutaka sana kwenda theater though. Like ku-experience tu hiyo venye unaona venye watu wanakuwa na enthusiasm.
ku experience as the audience ama as the
As a person.
No, like ku-experience as an actor. Because nisha
oh, as an
Oh.
okay, sijai experience pia as an audience.
As an audience, Jai.
Sijai.
oh.
Ushai? But juzi si ilikuwa kama theater ya Nyashinski.
Ya Nyash, akakwenda Nyash.
Ah, walai.
Can you imagine?
Walai.
Hiyo ni same kama ukwenda show ya Nyashinski ni same na kukosa kwa kadi.
Nilikuwa out of Nairobi.
Shame on you.
Nilikuwa out of Nairobi, you know.
We don't care.
Wa ulimiss.
Na mali unaishi nini?
Wa.
Ndo out of Nairobi.
I don't think kuna any Kenyan artist ameweka kitu kaa hiyo.
Nilikuwa out of Nairobi. Ilikuwa so good like that.
Wa.
Yeah, Nyashinski ilikuwa mind blowing.
I don't think hata kwa dunia kuna mtu ameweka kitu kaa hiyo.
No one.
Juu like umse ali-incorporate ni kama nini ya majuu, ni kama Ile Red Bull Symphony yenye kuna like wasee wanafanya kitu hapo down and then
Really?
Oh, na performance.
wanaimba hapo. It's something similar almost.
Almost.
'Cause kulikuwa na sasa the only thing ilikuwa ni ati ni play, sio the, 'cause kulikuwa pia na orchestra.
Orchestra. Orchestra, choir,
So I will
Nilimiss.
play, acrobats na watu wako na stilts and
miss
Weekend ilikuwa held up for sure, I
everything.
ayo show, man.
think.
Wow.
Yeah.
Ulienda ya lini?
Ya mwisho
Mi nilienda the second day, wewe ulienda closing night.
nilienda closing, yeah.
After opening night kulikuwa na ingine, hiyo ndo nilienda.
VIP.
Oh, hivi pia ndo ulienda?
Kulikuwa na ingine.
Oh, ulienda ya Tuesday. Ilianza silianza Monday ama? Monday, Tuesday ndo Wednesday kwa VIP.
No. Opening night ilikuwa on a Friday. And there was a Saturday one. Because I went on a weekend, either Saturday or
Oh yeah, walikuwa na break, nimekumbuka.
Oh, Saturday.
Sunday.
Okay.
But it was so, so good. I think Nyashinski, unajua ilikuwa 3500 for ticket and we were seated.
Ilikuwa fiti.
Like tumezoea ka uko na kiti kwa concert unalipa
Hiyo ni VIP,
Yeah.
20,000.
eh.
Hata kuna mtu amesema blanco.
Hiyo nayo ilikuwa noma. Wow.
Oh my days.
Like tumezoea kama una keti, if you want comfort you have to pay the premium.
Hiyo ni VIP, yeah.
Yeah.
It was so well organized.
I don't think, lakini do you think VIP ilikuwa na any difference ama ilikuwa tu ni the fact that ilikuwa VIP?
I don't, labda tuulize watu walienda. Najua watu walienda.
Oh, sana uliza nini na mimi nilienda.
Na ulikuwa VIP? Ilikuwa any different na sisi regulars?
Umejisahau.
Of course.
Umejisahau.
Ilikuwa poa by the way, ilikuwa poa because nilienda siku mbili, nilienda VIP na hiyo ya mwisho.
Na hiyo ya mwisho.
Yeah.
How would you compare the two?
Oh.
Oh, yeah, VIP ilikuwa juu.
Oh.
VIP ilikuwa juu.
Okay.
What a shame.
VIP ilikuwa juu. Ati what a shame.
But kutakuwa na ingine next year ama anytime soon?
Like uko so shameless.
I don't think so.
Yeah, hiyo ilikuwa ya wale tu wenye tuliweza kwenda.
Sidhani tutafanya ingine soon.
I think as Nyashinski's team, we still want to rest and recuperate.
Yeah. As Nyashinski's team? Yeah.
We will not be doing another show for now. So if you missed out, Z, no.
Ilikuwa live streamed?
It was for the few.
Hata YouTube siwezi pata?
No.
Naweza kuonyesha snippets though.
Utanionyesha.
Tuko na two videos. But it was so, so good, manze.
But hata simu yangu imezima.
It was so good.
So hata sijui.
I doubt whether he made money, like from a financial sense.
I think alimake though.
Miss Dan.
Okay, hiyo team yake though.
The team is huge.
Iko juu.
Like, the whole performance ilikuwa na watu wengi. From dancers to choir to acrobat type people to the watu walikuwa wanafanya play.
Wacha nilikuwa
Like, but essentially, actually, Nyashinski alikuwa
yeah, by the way, walikuwa wengi. Hiyo team ilikuwa.
ame curate music yake into episodes. So kulikuwa na episode 1 all the way to I
Yeah.
Oh, I think I saw
think episode 6 ama 7.
Kuna mangoma kuimba?
that.
Kuna mangoma mingi ya kuimba, and just to show how robust his discography is.
Kuna mangoma moba kuimba. Yeah.
So like each episode ilikuwa na a theme, kuna zenye zilikuwa, kuna yenye ilikuwa ya love, kuna yenye ilikuwa about symphony, so nyimbo
Okay.
Acha kumwambia.
zake zenye ziko na choir.
Nakumbuka nikiona ya msee akipropose or something.
Acha kumwambia.
Ai, wacha kuwa
I don't think unafaa.
Si ishapita.
gatekeeper, sishapita.
Alafu ingine, nakumbuka love, symphony, rap yenye naanza rap battle type, alafu ni his rap songs.
Oh, sawa. Yeah, love ilikuwa fiti.
So it was
Ilikuwa kali.
Oh.
so, so cool. Alafu kuna hiyo point yenye anaona Kenyan names and fallen soldiers.
Fallen Soldiers. Yeah.
I think like kuna jina umesahau, but sasa ukikumbuka like jina ka Rex Masai, like there's some chills that go through your body.
Walai, Albert Ojwang. Yeah.
Okay.
So it was nice seeing them being honored. And ilikuwa emotional.
Ilikuwa fiti. Yeah.
Ilikuwa emotional and it was so nice. Like ilikuwa you could cry because of happiness and still because of hii kitu naye nimekushika.
Okay.
Foko like na hii kitu ni kali.
So yeah.
Alafu akamaliza na Mungu pekee. Alimaliza na Mungu pekee.
Kwa yetu sikumbuke.
After before curtains close.
Yeah.
Ilikuwa amazing.
Damn.
Unajua kama Mkikuyu nilikuwa nakaa hivi niko like, hapa ni watu thao. Kila mtu amelipa 35, 3.5.
3500.
Yeah. Ase amekuja siku hizi. Omsa alimake do. Hata kama si mob alimake do.
Really?
Maybe could break even.
But pia si hawa si wenye wanamsponsor pia si walilipa ama.
I'd say because hakukuwa na ads, like ati in between the episodes ati kuna ads na niliambiwa alikataa.
Oh, eh.
But ilikuwa hata vendors, juu vendors wenye walikuwa wanauza food kani, of course ilikuwa kani, so wao ndo walichukua rights za food na drinks, so it was from their bar and hotel or rather restaurant.
Vendors walikuwa kidogo. Oh, so haikuwa
Hawakuwa watu wametoka nje. Watu
crazy.
Oh.
walikuwa na vend, kulikuwa na sijui vendor wa sex toys, vendor wa sijui tunguo.
Oh.
No, yeah, you guys survey the areas you go to.
Walai.
Like walikuwa vendors
Interesting.
Sikuona.
hawa si like competitors, ni watu wanauza very different things.
Oh. Okay. Interesting. I
Then kama ni hivyo,
Showman was so cool.
hope kutakuwa na ingine next year.
sijui. I hope to
Yeah, but
Sita miss.
sio soon.
Too bad, too bad, too bad, too bad, too bad.
Too bad. Yeah. Next time think unafaa ujipange.
Yeah.
Ulikuwa wapi?
Ati out of town.
Out of town.
Kiambu siku hizi inaitwa out of town.
Ilikuwa Kiambu.
Eh, nilikuwa Kiambu.
Kiambu County siku hizi inaitwa out of
Ah!
Nilikuwa out of town.
town.
Si out of town.
Eh.
Yeah.
Lakini ilikuwa wiki mzima, ni aje ungemake hata siku moja.
Too bad.
Tuseme tu uko interested.
Nilikuwa occupied.
Okay.
I don't think sikuifuatilia as much venye mufuatilia
Yeah, ikuwa huku feel your FOMO.
Yeah.
concert.
Interest.
Sikufeel hiyo FOMO.
Yeah, it's lack of interest for the arts.
Ni interest, eh.
No, usiniekelee
Lack of interest for the arts.
Jadi yangu ilikuwa ya kwanza na siku regret.
hivyo. Oh, you know, hakuniuliza.
Lazima uulizwe ndo uende. Mi nilienda solo.
Sinapendanga concert partner. Basi marafiki zako walikuwa huko?
Walienda usiku, mi nilienda mchana.
Oh, kulikuwa na mchana?
Ah.
Oh.
Literally, there were so many shows to pick from.
Walai, kulikuwa tuna options mingi sana. Niwe tu kutaka. It's okay.
Anyway, don't worry.
It's okay. It's okay.
It's fine, it's fine, it's fine. Next time, we'll talk to Nyashinski.
Next time.
Tuone kama
Next year
Atuweke ingine.
atakukubalisha.
nitaenda na nitakuwa hata VIP.
Haya, content creation since 2014.
Sawa.
What would you say, like, unaweza sema vitu zimeevolve aje, like, since then and now?
Hey.
One.
Umesikia hiyo sai?
The good, the bad, the in between.
2014 ilikuwa video yangu ya kwanza.
Mm-hmm.
That was from one. No? 2015. 14, 2015.
Mazee.
2015 ndo nilicreate ya kwanza, and then nikacreate ya pili, and then nikaacha kucreate, and then nikarudi kama after high school hivi.
Mm-hmm.
Ilikuwa 2018, 2018.
So ulikuwa high school.
Then nikaacha tena juu ya corona, hustles, nini nini. Unajua muambia wasee that Rono na Flaqo nilikuwa na followers wengi kualiko.
Oh, no way.
Hawaamini, imagine, I swear. Net tu yangu inakuanga very, unajua ukihustle alafu una create, kuna moja lazima hii utapeana.
On the side. Itaumia.
Yeah.
Mm.
So mimi niliamua kuhustle, niachane na passion yangu kwanza, and then nika hustle.
Mm.
Hey, nika hustle.
Hustle. Ulikuwa unachofanya nini?
Ungeniuliza ni nini sijafanya?
Okay, hujafanya nini?
Aya, ni nini hujafanya?
Yeah, sijaendesha lori,
Umeuza thermos?
nimeuza melon.
Okay.
Oh, damn.
You are
Nimeuza, yeah,
Mm.
almost close.
niko almost close.
Umekuwa agent wa manyumba?
Hiyo ni Mwirigi.
Yeah.
Yeah. Karibu sasa before niingie kwenye nilikuwa nafanya, nikaenda nilikuwa nataka kuuza smoky, hiyo ndo nilikuwa nataka kuuza before sasa niingie kwa yenye nilifanya badala ya kuuza smoky ingine.
Wala. Ukafanya gani? Si tuambie.
Oh.
Ingine.
Oh.
Nimekuwa fundi
Fundi wa?
Fundi wa?
mjei,
Walai.
Oh.
nimeosha septic, nimeingia car wash,
Damn.
Unapenda form za maji maji nini nini naona
Naji.
umecheki?
usafi. Septic car wash.
Nimeuza avocado.
Umeuza avocado?
Nimeuza avocado. Na nilikuwa na make dough.
Oh.
Nilikuwa na make dough.
Walai, ulikuwa unazitoa wapi?
Githurai.
Alafu unauza wapi?
Mm.
Ruiru.
Oh.
Una change two markets. But sasa profit ya avocado moja ni how much?
Interesting.
Tuseme nachukua, unajua ukibuy na wholesale ni much cheaper.
Mm-hmm.
So tuseme kama avocado huku mnauziwa mbao, huko inatoka na kama 10 bob. Ama ukipata poa msee mwenye anakuzia na like, I don't know, 7 hivi, unaona?
Mm. Mm-hmm.
So ukichukua mob, unaona ukikuja kuuzia huyu mbao, at least umemake ka profit hapo. And then sana nilikuwa na msee wa nduthi mwenye alikuwa anani bebanga for free kurudi.
Mm. Oh.
Eish, cool.
So kenye tu nalipia ni hiyo mbao, mbao. So ni 40. So kwa hizi avocado bado nda make profit.
Uliomoka?
Nikizi.
Mm.
Well, niliibiwa na mwenye nilikuwa napelekea uze kwa duka.
Alikuibia avocado?
Sitaki kusema jina yake. No, alikuwa anibia profits.
Alikuibia avocado?
Alikuwa ananidanganya that ati hizi zimeharibika.
Oh.
Kumbe anauza avocado zako.
Kumbe anauza but anakula.
Oh.
But kuna mmoja, so nilikuwa napeana places mbili, nilikuwa napelekanga kwa watu wa mjengo.
Mm-hmm.
So lunch time wanakuja wanabuy hapo, and then napeleka kwa duka shop shop. So wase wenye like wa makeja wanakuja wanabuy hapo.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
He.
Kuna saa zingine avocado zilikuwa zinaharibika naenda loss, but bado tu wananilipa juu wanaona mimi ni kijana like najijenga.
Oh. Unang'ang'ana tu.
So yeah. Yeah, ilipitia vitu mob.
Kakwa pedi wa avocado.
Yeah, pedi avocado.
Pedi wa avocado.
Mm. Damn.
So huyo wa shop alikuwa anibia, but sa huyo mama alikuwa anaitwa Washeke. Asante sana man.
Mm-hmm.
Huyo.
Thank you, Washege.
Oh, Shege.
Thank you Washeke. Alikuwa na 3 daughters.
Three daughters. Yeah. So yeye nilikuwa namwachianga kama siko available. So namwachia, naenda nachukua melon, nazungusha.
Oh, so ulikuwa unauza avocado na melon at the same time.
Yeah.
So melon zisha slicewa ama zile za
Melon zenye zimeslicewa.
Walai.
Yeah.
10 10.
Zikibaki na dishi.
Kwa kweli, that we know, we don't doubt.
Sanda do.
You truly did that.
Nakula tu sana nafanya.
Oh, hiyo ni interesting.
But nilianza na avocado before melon. Yeah, and then kutoka hapo ndo nikaenda car wash.
Okay. Thank you for creating a healthy nation.
Yeah. So
Amen.
Yeah.
like
After that.
nikitoa skits za wasee kuteseka, nimeipitia.
Wa.
Oh, so ni out of personal experiences.
Ba ushaikuwa msee wa nduthi?
Some of them. Most of them.
Most of them.
Yeah, next question.
Sinauliza tu.
Next question.
Juu nduthi series ziubamba sana.
Nduthi. Kai.
Ushaikuwa msee, ushaifanya kazi ya boda?
Ujue kwa msanduthi?
How is he?
Oh, but
Sijai.
Ukweli.
unakwanga umewa embody, like you know how to act how they act.
Sijai. Walai.
Na hata unajua kuendesha nduthi.
Hai.
Sasa ulijuaje kuendesha boda?
Hai. Mimi nakwambia msiamini kila kitu mnaona kwa internet. Hiyo ni AI.
Ulijuaje kuendesha nduthi?
Ai!
Ai, wewe hujui kuendesha nduthi?
Tunajuaje?
Amjui? Ai.
Nyi mnajua kuendesha nduthi?
Si ndio, si unaona? Mwanaume mgani hajui kuendesha nduthi?
Mbona mnajua kuendesha? Mlilearn wapi?
Okay, hata brother yangu anajua.
Utajua a man, as a man, it's basic.
Ai. Ni ya nani kujifunza tu.
Ushajua kuendesha bike ni hivyo.
So naweza basi, oh, you know, eh?
Yeah.
Ukijua kuendesha bike unaweza endesha nduthi.
Yeah.
I'll make up, I'll note.
Sasa
Kuendesha bike kama nduthi.
Zote.
zote ajui kuendesha bike.
Hujui kuendesha bike? Yeah, unakaa tu. Yeah, unakaa tu.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
But ana try to imagine ni kubalance tu.
Hujui kuendesha bike, ulikuwa unafanya nini ukiwa mtoi?
Kona watch Disney Junior.
Na alikuwa na doli.
Yeah, rich kids. Yeah.
Wala na mi uble mamangu alikuwa anakata tutoke nje.
Kwani kwa Esto hamkuwa mna influence each other?
Alikuwa anakata tutoke nje.
Oh.
Yeah, gated community babes.
Yeah, ati kila mtu anaishi kivyake. So nilikuwanga tu na friends shule.
Oh.
Fence yenyu ilikuwa imefika wapi? Hapo. Zile nyumba zimeshikana. Sino,
Hey.
Stop!
Yeah, unakaa tu.
But social life yangu ilikuwa shule, sikuwa na social life home.
Oh. Hey, sorry manze.
Pole man.
Mi nilijua class 3.
Na mamangu alikuwa anajivunia kuwa na watoto watokangi nje. Like, wangu hawapendi mambo za nje na saizo
So ako proud sahi.
miko like mimi nataka kutoka nje nione.
Oh yeah.
But anyway,
Do you think imechange narrative yako sahi? Like, do you think wewe kukosa kutoka nje kuna vitu sahi unafanya extremely juu kutoka?
na overcompensate.
Okay.
But si overcompensate.
But upendi sana outside pia unachokanga haraka.
You know, I love being around people. Like, ataka ni podcast ama nakuanga part of some communities za wase different.
Oh.
So mi napenda kuona watu. I love
Okay.
Oh.
peoples. I love you
Mi nimependa
Ni
guys.
outside tangu nikiwa mdogo.
poa.
Thank you. I love you too, Mary.
So after melon ndo skits.
Mbona unashtuka hivyo?
Sinashindwa hapa, eh?
Kwani tunapenda na hivyo?
After melon huwa tunapeana affirmations.
Okay. Hey, hiyo ni poa.
Yeah.
Crew yako ikupeangi affirmations?
Crew yako ikwambia we love you, Kamakia.
Hiyo ni pea. Hiyo ni pea, hiyo ni pea.
No.
Hiyo ni pea for sure.
Okay.
Yeah.
Wako like, you need to be more.
Yeah. Yeah, we love you. We love your dreads. You're funny. You yeah, you are amazing. You're a good guy. You're tall. You're handsome.
Tall.
Too tall.
Tall.
Ah, they didn't
I'm sure they didn't use tall.
Zot.
use tall.
Okay, sawa.
So after kuuza melon ndo ukarudi kwa skits.
Hii interview imeisha.
Ai, basi you are tall. You're 6 foot tall.
Ah, you're so tall, you're so tall.
Yeah, najua 6'2".
Oh, 6'2".
6'2", 6'2", 6'2".
2. Unajua by the way mnafanya nikae mfupi.
Hauko mfupi.
But uko 6'2".
Oh, yeah. Okay, but siko mfupi.
How?
Yeah.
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 It's okay.
Sawa, tuendelee.
Aya, after kuuza meloni.
Nikauza, nikaenda wapi? Yeah, car wash.
Niko ukafanya car wash.
Melon, yeah, after hapo ilikuwa car wash, ilikuwa
Guy, car wash mtu alikuwa unapata do ngapi?
Man.
wa
It's okay. Take it easy. Take it easy.
Take it easy.
Take it easy. Breathe in.
Yo. Si mingi.
Aya, car wash ulikuwa unapata pesa ngapi kukiosha gari moja?
So ina depend, kuna gari za 50, kuna gari za 70. Yeah, so
Ni gari gani hiyo ni 50?
Kama nduthi, unaona kama nduthi kupiga tu maji, kuosha ni nini, hiyo ni
Ni 50.
Oh.
50.
Mhm.
Kuna gari ni 70 kupigwa maji, kuna gari ni so. So ina depend. Kama ni maji tu ni 70. But kama inaoshwa yote, kuna gari zinalipa so, kuna gari zinalipa so mbili.
Mhm.
Kuna mwenye uta
Oh, ini how much you are making in your pocket. See how much the person is paying. Ama unamaanisha?
so tuseme kama ni 50, 30 ni ya base, 20
Mhm.
Oh,
Oh.
ni yako.
okay.
So kama ni 70, 50 ni ya base, 20 ni yako.
Oh, kani so?
Oh.
So kama ni naweza zikumbuka, I think 70 and then 30. Because hiyo ilikuwa 2019.
So unapata the pesa 30%.
Kwa pesa tu kidogo. So yeah.
Na hiyo pekee ndio unapata, hakuna kitu unapewa end of the month?
Kitu napewa kama nini? Kama lunch. Sio msee.
Sorry, we.
Ationi alikuwa anakula melon zake lunch.
Upewe 30 bob na upewe lunch.
Sasa 30 bob.
Sa juu mi nilikuwa nafanya kazi opposite base ya uji.
Mhm.
So hiyo uji ndo ilikuwa, na hiyo uji ilikuwa like 50. So unaweza pata kama hiyo siku nime make 50, juu kuna time utapata sija make kitu
Mhm.
Oh,
na bado lazima nikunywe uji.
Mm.
ulikuwa na do?
Ui.
Sina nunua tu na jana. So naenda tu home minus.
Oh. Okay.
Ui.
So kuna siku nilikuwa nasema tu wacha nisikunywe uji na sija make do. So hiyo siku nikaa nimeenda na profit juu sijaingia kwa mfuko.
Juja kunywa uji.
Oh.
No, juu sijaingia kwa mfuko kutoa do, so siko minus.
Oh, okay. Uko minus.
Yeah. But ni juu hiyo msee mwenye nilipata kwa hiyo car wash alikuwa
Ah.
Mhm.
mtiaji mbaya. So normally kiita gari tunajua ndo unafaa uoshe.
Walai.
Mhm.
Na in some cases kama like kuna msee ameita gari na already kuna gari anaosha, anafaa aachie huyu mwenye hana hiyo gari.
Mhm. Mhm.
But saa juu ya ulafi, huyu msee ako na gari ingine hapa but ataita ingine na haioshe bado.
Mhm.
Amalize hii.
Huu msee
Oh.
Huyu msee angoje and then amalize and then akuje oshe hii.
angoje.
Akikuhurumia ndo anaweza kupea, but most times ako ana huruma. So saa hiyo ndo nilikuwa natumia kusoma vitabu, kwa natumia hiyo time kusoma vitabu. So nilidownload Wattpad, nilikaanza kusoma.
Oh.
Sasa kuna kitabu ilikuwa inaitwa Gangsta's Paradise ya Nipsey Hussle.
Mhm.
Hapo ndo nikaanza kusoma sasa vizuri, nikajua kuinvest nini hizo vitu. And then so mse hata akiita gari na nikose kuosha, mi nasoma tu kitabu tu namwangalia tu hivi.
Uko. Na hiyo ndio hauna pesa ya uji.
Niko tu sawa, mi na gain knowledge. Na hiyo siku lazima bas.
Hauna pesa ya uji.
Ilikuwa hard. Kuna days singe make kitu, kuna days singe make 50, kuna days singe make 70. So
Maximum ulimake ngapi in a day?
in a day I think so kama 7 ama 8.
Mm. Mm.
Na hiyo ni after nimeosha like msee ako na gari bigi amekutip.
Okay, so iki
So si ati umemake off of kuosha magari.
Oh, okay.
Yeah.
Oh.
Na ujue kuna season magari hazioshangwi, kama sahii kukinyesha watu wakaosha make do.
Oh,
Yeah.
Juu gari zinajiosha, zinaoshwa na mvua.
damn.
That na pia zina hazichafuki sana.
Sana. Mm.
Si kama vumbi vumbi.
Yeah.
Gosh.
Oh, damn.
Hiyo pipe ya car wash inakuanga mzito vile inatoanga maji haraka.
Mm.
Like ile
Si mzito but inaweza kukata hiyo pressure, inaweza kukata kieka like hivi kwa skin.
Oh.
Oh, it's that bad.
Yeah, ni mbaya. But si mzito.
Oh, crazy.
Iko tu.
Oh.
Kuna zile mzito, unajua ina depend na machines zenye ziko.
Mm.
But yeah, mnanihurumia.
Hapana, mi hadi niko very
Okay, mi nakuhurumia. Hiyo ni low wages.
Mnanihurumia sana. I don't like it.
Hapana, hakuna kuru.
Yeah.
Aya, after car wash
Hatukuhurumii.
But hiyo uji ilikuwa inanisukuma sana.
ilikuwa
Oh.
Ash.
uji power.
Uji power. Woman of culture.
I know what's up.
Hai, mtu wa nduthi hujui hiyo?
Sijai kunywa uji
Out
Ujai kunywa uji
power.
of town. Haiko out of town.
power?
Uje kunywa uji power?
Sijai kunywa. Sijai kunywa uji power.
No, but za siku hizi si poa.
No way.
Siku hizi nasikia wanaeka nini?
Kale ka kitu Viagra.
Wanaeka kale kakitu.
Viagra.
Yeah. Yeah.
Hmm.
Nikupeleke bezi wanaeka hiyo.
Nitakunywa. No, sijai.
Itakusustain.
Nini?
Wajua tu utakuwa sustained.
Itamuumiza bure.
Sijai, lakini nitatry.
Bado mimi sijakunywa Viagra.
Oh, lakini sijai kunywa.
Utajuaje na unakunywa uji power? Maybe
Sasa
Mi sijai kunywa uji
umeiekewa na ujui.
sikufeel any difference.
power.
Oh.
Mi unajua na imagine Viagra in the body. Hadi unasikia joto, una sweat.
I don't think so though, inakwanga hivyo sijui.
Hey.
Sina increase blood pressure. Like blood
I think so.
Yeah.
flow, blood everything.
But kama umekunywa uji power hizo siku zote na hujai kufanyikia hivyo na wanaekanga, then basi wanaekanga tu kiasi.
Ni ukweli wanaekanga?
Sometimes kwa zingine I don't think so.
But si ukirequest.
Wanaekanga tu generally.
But haina benefit nani kuweka Viagra?
Eh.
Si kwani watu kunywa uji power juu ya nini most cases?
Like uweke usiweke nitakunywa.
Yeah, but I think ni kustimulate guy kufanya tu maybe wase wakuje more ama sijui.
Oh.
Sijaifanya hiyo kazi.
Oh.
Hiyo kazi I think pia ningeingia ningejua.
Unaweza invest.
Hiyo ndo hujafanya.
Oh,
Ningejua.
Aya, alafu so car wash, after car wash.
nitaonja siku moja.
Takupeleka base fulani.
Mbaya ama mzuri.
Iko tu, but sijui kawa naeka. Tangu nisikie hiyo story sijai kunywa tena.
Oh, unaogopa matokeo.
Naogopanga jo man.
Ulifanya car wash for how long?
Fanya car wash. Hata niko na picha fulani hapa ya tukiwa tumekaa hivi na wama boys. Nilifanya for some time. I don't remember nilifanya for how long. But nilifanya from some time.
But
2019 hadi I think 20 ilifika mwaka, I don't think so.
So hii time ukifanya car wash, business za melon na avocado ziendelee.
Yeah. So hii inaacha nikifanya hii inaacha hii nafanya hii inaacha hii nafanya hii hivyo.
Ah. So after car wash, what was next?
Kuna time niliendanga call center.
CCI.
Yeah, sikuwa nataka kuwapea nini.
Oh.
Yeah, hawajanilipa.
Oh.
Hey,
Yeah.
But I think ukisema sahi ulikuwa call center.
influencer. Call center kila mtu anafikiria tu CCI.
Yeah. Ilikuwa tu call center fulani hapo.
Okay, sawa.
Yeah, okay.
Iko hapo Chiromo. Kwanza nilianza na Garden City and then nikaenda huko nayo. Mangai.
Maisha inakuangaje? Nasikia watu wakicomplain.
Na feel nikaa nimekuja ku open up hapa manze jo.
You don't want to?
Si ni sawa.
Yaani mnanikumbusha hizo.
Oh.
Oh, so ndio uta appreciate the journey.
But hebu tupaintia picture ya kufanya hiyo job kwa call center.
Okay, so we jua tu wase wakilala, we uko on.
Uko on.
Na we uko on, wase wamelala.
Okay.
Sawa? Haya. So hiyo ni kufanya kazi usiku na kulala mchana. Ujue first of all akili yako hapo iko disoriented juu ya light, juu ya unajua venye inakuwaga weird kulala na jua. Unless you're very sleepy, that's the only way utalala.
Utalala.
Ama uko na hangover ama unamwona
True.
You lala anytime.
place ama unacheki. Ah, madem tunaelewa. So sasa kama mimi nilikuwa naingianga job 4 jioni. Sasa kama saa hii nilikuwa na clock in shift.
Ungekuwa na clock in.
Na ujue tuna work for 10 hours. Break ni 15 minutes, hiyo ni lunch. Lunch ni 15 minutes. I think break ilikuwa 10 minutes.
Sasa lunch ni saa ni midnight. Ama mbona unaita lunch?
Siwezi kumbuka the timings vizuri cause mi nikitoka place ni kama mi usahau, but
Nisahau kabisa.
But mbona timing zilikuwa hivyo?
najua tu
Ni juu calls ni za wasee wa majuu, like ni wasee wa time zone nyingine.
yeah.
Oh, okay.
Sasa mi nilikuwa na work place fulani ilikuwa inaitwa kampuni ya majuu inaitwa Five Below, ilikuwa inaitwa Five Below. So Five Below ilikuwa ni kama it's like a supermarket, but sasa ina deal na sijui zinaitwa Squishmallows, yeah. So ni tudoli tudogo. Wazungu ni watu weird sana, wanapendanga ni kama stress ball na
Like ina kama stress ball.
Okay.
tuko na like different shapes, ni tu cute cute tu yani. So unapata msee ameorder kitu ka $100. So tulikuwa tuna deal na kuwapea refunds, ku make sure zimefika, kutrack zimefika wapi, vitu kama hizo. So una call msee wa majuu, unaingia unamuuliza, hey, how are you, nini, hivyo imefika wapi, kama imewekwa ikaibiwa lazima umrefund, vitu kama hizo. Kama iko in transit na unamwambia iko hapa na hapa itafika in this long. Kama maybe alikuwa na order ya mtoi wake ama msee fulani na ilikuwa inafaa kufika leo na haijafika, unafaa ujue nini utadu. So either umwambie ngoje, akicall back ujue kama utamrefund ama like ilikuwa tu ni story mob. Na kuna QA, quality analyst, mwenye anasikiza calls zenyu. So like
Oh.
ukiongea sana na umse ama umpe the wrong information ama umuongelesha vibaya ama umshautie ama nini, ujue inakuwa recorded, unaitwa
Damn.
Unapewa zako.
unakipata pata. Yeah, ilikuwa noma.
Crazy.
Na ni it's so busy, like hakuna point unanyamaza. Like ni calls on calls.
Hakuna, so ina depend. Ina depend. Kuna wase wana work kwa texts, kuna wase wana work kwa calls. So kwa dialer, kwa calls, calls zinashindanga tu zikiingia. So ina depend ni wapi ndo, like kama huyu ame drop call inaingia kwa next. Kama wewe hujapick inaingia kwa next. Na ujue inakuwa recorded na QA that hujashika hiyo call. So inakuwa ni noma. So wase wa text ndo walikuwa at least wako sawa, cause ilikuwa hata kama ilikuwa timely, ilikuwa a bit hauna pressure mob cause hauongei na wase directly.
Gosh.
Yeah.
So kuna room for error hapo.
Interesting. Yeah.
Yeah. Mi kuna siku fulani nimeongea na mzungu mwingine hapo. Dem.
'Cause wazungu ni wase wa kupeana a lot of information. So nilishika dialer, alafu pia lazima ukuwe empath, lazima like umfikie mali yuko, kama ako angry umrudishe chini, umwambie kila kitu. Kulikuwa like na steps zenye ulikuwa unafaa kufollow.
Kufuata.
So mi nikafuata hizo steps and then huu mzungu akaanza ku overshare, akaanza kuniambia venye waliachana na bwanake, sijui mtoto wamebaki na mtoto na sijui yeye ndo anamwangalia, ameoda kitu yake na haimechelewa, sijui nini nini.
Oi.
Nilikaa kwa hiyo call for 45 minutes. Hakuwa anataka kukata, na ujue hauwezi kata hiyo simu juu hiyo ni rude.
Oh, customer ndo anafaa akate.
Customer ndo anafaa kate, like ikuwe sa mmemalizana na hiyo call ndo sasa iishe. So ujue ukikata hiyo call, QA bado ako rada yako.
Hey.
So mi sijui alikuwa anataka nifanye nini. 45 minutes nimeongea na msee nikimwambia, "Hey, utakuwa sawa, usijali, iko in transit, nini nini, ikikosa kufika tutakurefund nini." Hey. Ilikuwa noma, but at least hiyo ndo ilifanya nivutwe.
Oh, walikuvuta after kuongea na 45 minutes.
Yeah, ilikuwa one of the things zenye zilifanya ni tutoke hiyo campaign. Ilikuwa one of the things after zimepile up sasa kidogo.
Oh, yo.
Plus pia campaign ilikuwa inaisha either way, so yeah.
Oh.
Wase walikuwa na chizi kwa floor.
But is that
Kuna watu tu unaona msee anaamka, unajua wazungu au wanaweza kutusi lakini wewe huwezi watusi. So like wanaweza kuongelesha vyo vyote wanataka. Hebu imagine msee akona chance ama akona luxury ya kukuambia anything, anaweza kuita hata you black monkey sijui nini nini, lakini unafaa umwambie, "Oh no, I'm sorry, no," hivyo
Kai.
Oh, you can't talk back.
hivyo hawezi. So kuna wase walikuwa na crash out, unapata tu mtu ameweka dialer chini ameirushanisha, fuck this, anatoka kwa floor na anaenda na harudi.
Crazy.
Wase walikuwa na crash out vibaya sana.
Si working conditions poa.
Jumi, I don't think nimeona story ya msee mwenye amekaa huko for
I don't think so.
Alikuwa huko na akona good thing to say.
long. Ati oh, hakuna.
Huko unatokanga ukiwa vitu mbili, either depressed ama alcoholic.
Oh.
Yeah.
Wewe ulitoka ukiwa?
None. Mungu pekee.
Wewe, sorry.
Yeah.
Pastor Kamakia.
Yo, but was the money good? Was the money
Well, mi nikiwa huko ilikuwa 24,000, so sijui sahii iko how much.
after tax and everything?
So ilikuwa plus minus, so unapata umeongezewa bonus ya 8000, but kwa payslip ni minus 8000, so umelipwa tu BS, basic salary.
Damn.
Crazy.
Yeah. But walikuwa naingiza watu na transport.
Okay.
Transport ilikuwa I think thao tatu ilikuwa, siwezi kumbuka,
Oh, unapa transport allowance?
but ilikuwa pia kwa salary, so
Oh.
Oh.
economic sense. Walikuwa tu wanacheza a lot of mind games. Yeah. So mi niliangalianga hivi payslip yangu, ndo sasa ni quit pia, ndo sasa pia mi nichoke. Ilikuwa January ndo campaign mpya imeanza. You can imagine tuko, ilikuwa 3 months tumekaa na mabeste wangu hiyo Five Below, and then ikaisha juu pia ya hizo mistakes zenye zilipile up and all. January wakapelekwa campaigns zingine, so unapata huo wameenda, kuna moja ilikuwa inaitwa sijui Shutterfly, ingine ilikuwa inaitwa, nimesahau, Metro. And then sasa mimi nikapelekwa sijui Home Select or something. Hiyo Home Select, so tulikuwa tunafanyia orientation tena, 'cause mkipelekwa kampeni ingine lazima mfunzwe juu ya product. So mi kwenda huko, nikaenda home, nikaangalia payslip yangu, nikaangalia siku ya kwanza, nikaangalia siku ya pili. Siku ya pili nilikuwa nang'ang'ana kulala kusikiza product usiku. Sahiyo ni like 1 a.m. in the morning. Ah, niliambia tu Mungu, mi nimequit, mi sijui ndaenda wapi, lakini mi sirudi huko tena. Mali unataka niende, cha niende.
Manze, akakupeleka wapi sasa after
Hey.
Kutoka hapo nikarudi Creation.
that?
Oh,
Oh, okay.
Hapo ndo alinipeleka full time sasa.
so kaifanya full time.
But I'm sure it'll take time to make money from it.
Yeah. Kwani na make money out of it?
Yo,
Mtu akienda Instagram yako kuna highlights za brands. I'm assuming you're not working for
of course,
Nani
free.
yeah.
amesema ananilipa?
Eh?
Nani anasema sifanyi pro bono?
Ulifanya Coca-Cola free.
Na Sprite.
Na Sprite ukawaambia just take.
Sahi venye uko unafanya na exposure.
It's okay if you're getting money. It's okay if you're getting money.
It's okay. Mbona uko
Ama how did you buy your Mercedes? You stole the money.
Oh yeah, by the way, yeah, na make do, na make do, yeah.
Una make do?
Na make do, na make do.
It's good money. Might.
Depends on how you look at it. Kuna kwa watu wengine sio pesa mzuri, kuna kwa watu wengine ni pesa mzuri.
Ni pesa mzuri.
It's workable, acha niseme hivyo. Yeah.
Oh.
So from CCI content creation, ukasema this is my next thing now.
Nikasema sasa we God, we sasa kama ni wewe umeniamulia, acha nikule hapa. But ili take, una imagine hiyo ni 20
19,
20, no, 2022.
22. Okay.
Ndo unaacha job.
Wewe umeona Sprite lini?
Very recently.
Juzi.
2026. Nimekuwa nikifanya nini for that long?
Very recently.
Yo.
Unajua kuna watu wanakuja cha cha.
Na ngoja, hiyo kutoka hiyo 2022 umekuwa ukiweka videos every day.
No, sasa nimekuwa consistent. I think last year ndo nimeanza kuwa consistent sasa vizuri vizuri.
Na imepay off.
Imepay off, imepay off.
Ime pay off, ime pay off, ime pay off, ime pay off.
Oh.
But pia, 6 degrees of separation. Wase pia wako kando yangu pia ni wase wapoa. Kina Mwirigi nani? Yeah, ni wase wenye pia I think Mwirigi ndo msee mwenye ameplay the biggest part kwa creation journey yangu. Yeah.
Oh.
Yes, kuna kina Mluo, Leni, kuna kina, kina a lot of people obviously.
Oh.
Poleni na pia team yangu kutoka kitambo, nimekuwa na mabeste wangu wenye tulianza nao kitambo, kina Maxi, Eddie.
Yeah.
But naweza sema kwa creation journey, like kwa wasanii, ni Mwirigi.
Ni Mwirigi.
Yeah.
Nice.
Hata si Mwirigi anakwanga deep in our hearts.
Anakuanga na some deep advice. Yeah,
Sana,
Deep in
anakuanga na some good
sana.
our hearts.
advice. Kwanza hiyo story ya consistency, alikuambia Kamaki unaekaje vida moja in a week?
Atakuhold accountable
Yeah.
Bro, man, sasa yeah.
utapost.
Tuliwahi host Mwirigi. I think Mwirigi ndo alikuwa like the first celebrity mwenye alikujanga GLM. Na pia ilikuwa the same thing, like consistency guys, we need to push.
Alikuwa tuambia post kila ati Brijo umepost leo niko eh.
Like network yetu tuongelee Mwirigi I think at least for our generation, wachana na watu wako 30s and uko atakuwa we'll
Yeah.
Yeah, for sure.
say a lot about him.
Yeah.
For sure, for sure ameplay. Plus I think pia ni juu ili work kwake. So na why not?
Eh.
Kwa nini usiambia wase wengine? Yeah.
Manze.
I think consistency yo come in saa zile motivation imeisha. Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay, so from there on imekuwa up and up and up.
Haijakuwa up and up and up, imekuwa hivi.
Up and nene, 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 nene.
Yeah. Hakunanga kitu yenye inaenda hivi.
Okay.
True.
Wase wenye huenda hivi kushuka pia ni haraka.
I see.
But inakuanga progress ni slow.
Yeah, it's dangerous.
But work ethic yao, acha nikwambie kitu, it's so good. Nakumbuka tukiwa brand meeting.
Work ethic yao.
Imagine tuko meeting ya brand na walishoot video na ikapostiwa that day. Like bro, ilikuwa crazy.
Tulishoot actually vida mbili. Yeah.
Like wanachukulia kitu seriously.
The same day.
Imagine na ni idea imekuja na wana act on it hapo hapo.
Yeah.
Ay, nilikuwa so impressed.
That's so, so cool.
Like ilikuwa so so cool.
Hata hapa si tutashoot. Yeah. Yes.
Ushafikiria kitu?
Nilikuwa nafikiria leo asubuhi.
No way.
So let me tell you, whenever I watch your content, I'm usually in awe of how observant you are. Because you embody people's characters.
Yeah.
Man.
Like, nile, wale awase wanakuanga hivi. And for you to observe, adi it's like you're feeling how they feel.
Eh.
Ndo uweze kutoa your character.
Yeah.
Yeah.
For you inakuanga top of the books.
Hiyo ni talent for real.
Basi unajua nimekuelezea nimefanya jobs ngapi.
Top of the books.
1 million.
You get? So kufanya any of the characters, kuuza anything, kwenda kwa car wash, kufanya hii, kutoa content ya call center ama nini is very easy for me because I've lived that life.
Hata kuuza nyama.
We've lived there.
Sijauza nyama. But
But I think kuna nini umeshoot butchery.
una niongeze profession.
Nini?
Oh.
Nimeshoot but ni
Eh.
Yeah, kushoot.
juu like nawaonanga venye wao act.
Unaonanga.
Okay.
Hiyo sijaifanya. Pia hiyo sijafanya. Ongeza kwa list ya vitu zenye sijafanya.
Utafanya.
We sitafanya
Hatafanya.
Wenye utafanya.
but yeah.
Eh.
Yeah.
Oh, that's so cool, manze.
But yeah, uko so cool.
Thanks, man.
Like ukiwa young, were you that cheeky kid? Unanipea vibes za msee alienda suspensions. Vibe ya msee mwenye G ni nini?
G G G G G.
Oh.
Yeah, international school.
Aelewi hizo mavitu.
Yeah. Endelea, endelea. Sorry.
Mtu alienda suspensions ama like mtoto mtu mtukutu, like unakaa mtu mtukutu.
Uko mtoto mtukutu?
Walai.
Eh.
Kuna best yangu home anaitwa neighbor yangu anaitwa Abdul. So mama Abdul tukiwa mtoi alininemingi cartoon. So hadi wa leo hiyo niita cartoon. I think yeye ndo alinicast.
Ai.
Yeah.
Alikuka sama aliona.
Aliona.
Alinikasa.
Aliona.
Aliona, sijui
Yeah.
Aliona.
aliona nini. But mamangu ameishi kuniambia nimekuwa mtu hyper sana. Hyper, very hyper. Karibu nitafutiwe madawa like za kunituliza.
Oh.
Mi sikuweka kwa nyumba, nilikuwa naendanga kutafutwa nje nikuje nikule. Juu pia ball, najua kucheza ball, napenda kucheza ball.
Ulikuwa watu.
Ndio maana the tournament.
The tournament.
The tournament, yeah.
Yeah.
Oh. So by the hiyo tournament itakuwa inaendelea ama ilikuwa tu hiyo one thing?
Crazy.
Tuna plan for now tutajua tu, but tuna sitaki kujinx.
But ya kwanza was a success. It was a success, ndio?
Yeah, watu wali for the turn up. Yeah, ilikuwa thank you for coming kwanza.
See, we really liked it.
Yeah.
Oh.
We really liked it.
Tulienjoy sana sana sana.
Mlikam. Yeah, nyinyi watu.
Na ule mwenye alikuwa anauza mishikaki, uendelea kumpea tenda.
Walai,
Ah, ilikuwa tamu.
Zili
zilikuwa fiti.
Na hiyo burger ilikuwaje?
slap. I think nilidhani na ilikuwa very feeling.
Walai. Ah.
Mi si the biggest fan wa wheat na nini, but hizo mishikaki like unadhani unaenda kula moja.
Zilikuwa poa.
Oh.
Oh, ni tamu.
Mliongeza? Na zilikuwa how much?
I think 150 so ama 150.
Wacha hata sikukuwa na time hata ya kukula.
Na nilikuwa hapo na Mwirigi na Lisa, nikawa influence, wakaoda, Mwirigi
Ako wakanunua
Wakabae.
akatununulia like you,
wakatubaia.
Okay. Now I know.
so huyo umweke karibu.
Unajua initially akikam hatukuwa tunajua anapikaje ama nini, na siwezi taka kuletea wasee kitu yenye maybe itawaharibikia, so nilikuwa bado, but I'm glad that
Zilikuwa tamu. True.
They're nice. They
Ilikuwa so
zilikuwa fit.
were really, really nice.
nice, ilikuwa so nice.
And the energy was nice.
Na pombe? Pombe ilikuwaje?
Tulikunywa pombe huko?
Mlikunywa pombe?
Oh yeah.
Haikuwa mbaya.
Tulichapa mashots hapo na wasee.
Ilikuwa poa.
Tulikuwa drink.
Legit stuff from EABL directly.
Yeah.
Yeah.
Siwezi sema ilikuwa affordable juu hata nani ndo alinunua?
Tulikunywa.
Ilikuwa affordable.
Mwirigi. I think Mwirigi alibuy. Yeah.
Ah, ah, Lisa.
Lisa.
Lisa
Oh.
Nilisa.
ndo alibuy.
Yeah.
I
Ilikuwa
But shout out to those
think ilikuwa
so nice.
people. Shout out to those people.
affordable. Thanks, man.
Kutengeneza event ni ngumu. Kai, usitupe stress na si tunataka kutengeneza.
What I'll tell you for sure, hamtalala for like 2 weeks. 1 week prior to the event, na maybe mnaweza lala like 3 days after.
Kipanga.
Juu pia mahesabu zitawauma kichwa. Unajaribu kufikiria na hii pesa.
Ilienda.
Hii pesa ilienda. Juu mimi nakaa hivi nafikiria after event. Najaribu kushindwa. Yaani bado niko na deni ya tent, niko na deni ya hii, niko na deni ya hii, na budget tuliifanya vizuri. So kuna a lot of loopholes zenye zitakuwa for sure.
Oh.
Lazima budget muipige. Unaona hadi fare ya kuenda kuangalia premises iweke.
Inafaa kuwa kwa budget.
Kwa sababu utaenda ukidhani event imeisha imekuwa successful, upate kuna some nini ziko hapo.
Hizo personal costs zako na mse ulituma sijui kuangalia
Bas
La
nini.
sasa kama sisi tulikuwa na security, si ndio?
nini?
Tulikuwa na security kama 8 na tulikuwa na ticketing.
Eh.
Wase wenye walitufanyia ticketing au madem ni wase wanafanyia Sauti Sol. Aya, so ni nini ingetu prepare tujue that tukishawalipa tunafaa pia tuwabuy food
Oh.
Oh.
na pia security
So food was on you.
na pia referee. Food ilikuwa kwetu juu wana spend the whole day hapo kama wamesimama.
Hapo.
Hapo, eh.
Obviously hawezi toka ndo waende kubuy food. So kuna tu very na unaona hiyo ni cost yenye tuko tumepangia. So yani kama ni punch, ni punch times kama 12. Hiyo ni budget ingine tena imeongezea yenye haiko huko
Oh.
Crazy.
umefikiria.
Crazy.
So like lazima ui bro.
Kwa so detailed. Iko na a lot of moving parts.
Sisi hadi 12 am bado tulikuwa tunachukua teams juu doa iko imefika hadi ya kwa award.
Oh, wase
Hey.
Oh.
walikuwa na awadiwa.
Si tulikuwa tunapeana 40,000 for the 7 aside, 5,000 for the 1v1.
Eh. Eh.
Yeah. So hapo kuna 45,000 yenye imetoka kwa budget. So kama budget ni Rwabe, kuna kama some 50,000 haiko. Referee walipwe, security walipwe. Wewe.
Eh, crazy.
Congratulations even more.
Congratulations manze.
Thanks, thanks, thanks.
Like na ilikuwa success. Unaweza sema ilikuwa success.
It was success for sure. For the turn up ilikuwa poa.
Ah, 'cause eh.
12 viti zilikuwa zimekaliwa zote. Na tulichukua viti 200.
What?
200 ama 300. I think 2 300 hapo.
Eh. Crazy.
Alafu usiku pia ndo watu walikuja hata wengi.
Wengi.
Na sisi hatukuwa tumeplania after party juu pia pesa ya DJ.
Usiku. 'Cause nakumbuka hata tukitoka nilikuwa naona watu wameanza kuja
Watu wanakuja.
Wasa walikuwa wameanza kina Elvis walikaa usiku.
wakikuja.
So next time maybe tunafikiria iende maybe hadi usiku ndo tutoe hiyo option ya wase kwenda club.
Wasee wapigie tu sherehe huko.
Well, hapo.
Yeah.
Oh, okay.
Na ina contain pesa hapo.
Tukaa hiyo. Yeah. Yeah. Plus iko tu poa, si kutakuwa na pombe nini. There's music, there's nini.
Music.
Yeah. Plus kutakuwa na, tunafikiria many other things next time.
Good stuff.
But lazima sasa tuipangie. Mi nilikuwa sikuwa nataka kulearn through theory.
More details.
Nilikuwa nataka kulearn na nifunzwe na dunia.
That's the only way to learn.
Ah, okay.
Yeah, that's the only way. No,
Yeah.
Yeah.
it's not the only way. Kuna watu wanafunzanga wana theory kwanza and then wanaenda.
Then wanafanya.
So, but mi nilikuwa naona, this is too slow. Wacha tu niifanye, ndajulia mbele. Mi hivyo ndo nilifanya.
Utajua mbele.
True.
Eh.
Plus unajua nikifanya hiyo marketing ya hiyo event nilikuwa nimevunjika mkono.
Oh.
Na I think kuvunjika mkono ilikuwa a blessing in disguise. Kwa sababu kuvunjika mkono imenipush. Kwa sababu sahi niko like unaweza dedi kesho by the way. Kesho unaweza amka kama umevunjika shingo alafu.
Kai.
Cause mimi ilikuwa tu ilikuwa as fast as leo niko sawa, kesho niko na plaster.
Utashoot hivi. Crazy.
So why not? Wacha tu nifanye hizi vitu sahi.
Anything can be taken
Anything
Anything can
away.
can happen.
Can go anytime.
happen.
Literally anything can happen. Na before that sikuwa na hiyo mentality, nilikuwa tu na ile hata event kama singevunjika, I don't think ningeifanya.
Nitafanya kesho.
I swear I don't think ningeifanya. Ningekuwa tu bado nasema ama tuifanye next month. Tuifanye venye nilivunjika hivi. Ninafanya na plaster, nikajua yenyewe hakuna kitu huwezi do kwa hii dunia.
Yeah. Manze, I think your realization, because I know of someone mwenye alikuwa diagnosed of cancer, but then akakuwa able to go through chemo, ili patikana at the very early stages. Aka go through chemo, everything, treatment, surgery zingine. After that, ajaikuwa the same person. Like, you do.
Exactly. It changes you.
Ka unataka kwenda hike.
Ai.
Bridget nakuambia sahii tungekuwa tushaenda South Africa.
Sawa basi. Ah, sitavunjika mkono lakini tutaenda.
Wala.
Una realize like our life iko too, like we're walking on eggshells. It's just that we don't know.
Yeah. Alafu hii ni nyama tu. Hii. Mi niliwekwa chuma hivi. Literally hii kidole singeikunja. Na ilinitake, sijui kama niko na video za Tracy alichukua video za therapy.
Damn.
Wangari. Nikifanya hii mkono ikijaribu kukunjwa hivi ifike hadi huku. Mwisho ilikuwa inafika ni hapa.
Could you even sleep?
Hi.
Okay.
Sinalala tu like naekelea hivi mkono kando. Sasa nilikuwa kaa ungeka ngoma ya Spider-Man ningefanya tu hivi.
But si uchungu. Utoke tu zitoke tu.
Man, but ilikuwa crazy. Ilikuwa
Pole sana. Ili take how long to heal?
Sorry.
haija heal bado, but
Like a whole
Oh.
ilichukua 6 weeks ndo nitolewe chuma. Still healing. But imenichukua kama unajua nilivunjika January ikiisha.
Oh.
So hasa ilikuwa dhani content by the way, wakiniona na plaster.
Fair.
Hadi najua nyinyi mlikuwa mnadhani content.
I swear to God niliassume labda ni content.
Si content.
Yeah.
Haikuwa content. Utafika aje umevunjika?
Ilikuwa
Hey, mnajua kuna watu wanaendanga above and beyond.
unajua we ni superstar. Hatujui what you can do.
Hey, for views.
Siwezi. Mi kuna vitu hamtainiona nikifanya. Kiki, uongo.
But I get you. I get you. I get you.
Uongo. But yeah, King of the Streets edition 2 2.0 inakuja.
Ah, but congrats. Very nice. Asante kwa kutuinvite pia.
Inakaa mimi.
Yeah! Tuko so, so proud of
Sijawa invite bado,
Oh.
you, man.
but nikiwa invite.
Eh.
Tusha kus as in ile ingine, but pia ingine si tutajileta tu.
Oh, hiyo ingine. Yeah.
Tutakuja tu.
But hiyo ingine nilo invite late na mkakuja bado. Asanteni sana.
Thank
Yeah.
Asanteni.
Tunakuanga very ready to support, by the way.
you.
Thank you, thank you.
Tunapenda watu wetu.
Thank you.
Yeah, for sure.
Ulienda suspension?
Mna plan kuweka event?
Live,
Not
Unajua
eh.
to cut you short.
nakumbuka mali Coastal ilikuwa imetoka. Katu wapanga kuweka event, wacha nijibiwe kwanza.
Iko.
Yes.
Yes.
Mna plan?
Eh.
Mimi actually mimi ndo niko na fear about it.
Like kama ki live show.
I'm working on it, but yeah.
Yeah, it happened. Hiyo ishange cha niko. Hata siku ya show bado utaogopa.
Mi ndio naogopa siku ya show, but the planning mi niko excited about it.
Uko sawa. Yeah, then inafaa hivyo.
Napenda kuwa excited.
Hata mi nilikuwa na msemo mwenye ako like tuende, na mimi nilikuwa like okay, mi ndo nilikuwa tuende, huo ndo alikuwa anaogopa.
Ogopa, eh.
Misa appearing on stage in the list of my worries.
Kwa sasa
But logistics za everything na kupata place, hiyo ndo
I mean, niko
hiyo ni noma.
ndio na nini?
inanipea. But I think I'm very confident people will turn up.
Yeah, hiyo nayo hiyo achia God honestly.
Mi niko manze.
We ifanye tu. Me at this point, mi ilikuwa tu ni the fact that you can, unaweza eka kitu, yeah, like unaweza actualize kitu na uifanye. Hiyo already inafaa ikupee like kwetu glad yani.
So I think maybe worry tu ni finances, the location.
Na
Location inakwanga kitu tricky sana.
Sasa mi hata I think worry yangu ni location.
Yeah.
Finances mi najua God ata provide.
Location, but ongeni na Tonio.
Itakuja. Tonio
Tonio anaweza wapanga panga.
Oh, anajua ma za sandwich.
Si hata you can collaborate with him kwa one of the live shows.
kwa Sandwich Sundays nafaa ku reach out, by the way.
Actually, wacha tumuongeleshe.
Yeah.
Mwambia.
Tulikuwa unajua a good thing about the event, the one we came with, King of the Streets. Ni King of the Streets.
Yeah, ni King of the Streets Cup. Yeah.
Nimedhani King of Streets.
Mbona mkuweka queen?
Ni King of the Streets.
Mbona ikumkaka Queen?
Mbona mkuweka queen?
Tulikuwa tunafikiria kuweka King and Queens, but tukaona
Ungeweka tu Queen of the Streets.
Ah, sasa hiyo Queen of the
Ah,
hiyo sasa
Streets inakaa it's giving
ah, hiyo. Ah, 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 ah. I see, I
hapana.
Koinange.
see.
Inakaa Koinange Streets.
Hapana, tungeweka hivyo.
Okay.
But kuna dem alicheza, sijui kama mlimuona. Niko na video yake nafaa kupost.
I think akona dreads.
Yeah, ako na dreads.
Eh, I think nilimuona.
Alikuwa amevaa black, yeah.
Hiyo ndo Queen of the Streets.
Huyo ndio Queen of the Streets.
Huyo ndo Queen of the Streets.
Eh.
But
Kama mademu angetokea wengi, tunaweza kuwa na yeah, tungekuwa nayo.
tunge Queen of the Streets. Sa mi na Brijo ndo tutakuwa hapo vichwa zetu weka.
Nyi mnajua kucheza ama kushika?
I mi sijui kucheza. Mi najua kucheza futa. Ni juu niko mzito kwa nini. But kama mi najua ile unaonanga ule msee wa kusimama hivi anachukua ball like ndio isiingie ndani.
I know nothing. Goalkeeper.
Si unaona? Hiyo ni kushika.
Oh, hiyo ni kushika, hiyo si kucheza.
Yeah, hiyo ndo kushika. Hiyo si kucheza. Yeah.
Oh.
Basi hata mi naweza taka kuwa wa kushika.
Kushika ball.
Sio
Yeah.
Kushika ball.
unalipa, sio ndio referee? Ah, basi hiyo tu.
Ati nani ndo referee?
Mi naweza kuwa referee.
Huyo mwenye anashika hivi ball.
Hiyo imewapita. Sawa, ehe.
Ati mwenye anashika ball ndo referee. Mi sijasikia bado.
No, ah, achana nayo.
Wachaneni na sports tu. Wachaneni nayo.
Hata hatuwezi jaribu.
Lakini si mwenye anashika ball ndo referee.
Wachaneni tu nayo.
Anaitangwa hivyo.
Goalkeeper.
Oh. Oh, damn.
Referee ni ule wa hui.
Oh, na ule manager mwenye anasimamanga hivi kama kitu jaingia. Huyo si referee?
Coach. Ule mwenye anakuanga amejaa ngori.
Oh. Mwenye anakuwa disappointed.
Anakuwa amejaa ngori kila sako.
Eh.
Coach. Si niko right?
Zii, huo ni linesman.
Eh. Okay.
Na. Ule mwenye like unaonanga ball ikishinda ikitoka toka kwa pitch kuna mtu mwenye anarudishanga akona jina.
Huo ndo coach.
Kocha kwangi mkubwa.
Si coach ni wale wanakuanga wamejaa ngori.
Eh.
Zii, referee. Huo ndo referee. Referee ndo kwa amejaa ngori.
Referee amejaa ngori mbona? Si kazi yake ni kuwhistle.
Whistle tu.
But si anakuwa amejalia ma players ngori.
Na si yeye ndo anapeananga like card ile za red na yellow.
Si unaona yeye ndo amejaa ngori, unaona? Si umeona?
Oh.
Oh. Eh.
Yeah.
Najua umetudanganya maeri hapo but ni sawa.
Maybe
Sijawadanganya kitu.
basi maybe football si kitu yetu.
Si unaona? Yeah, football sisi maybe. Yeah, si kitu yenyu. Yeah.
But mi najua maplayers wengine.
But mtajua mkiendelea kukam.
Sawa, I promise.
Yeah.
Najua Messi, Ronaldo.
Nitaonyesha huyu
Kuna ule baba anakuanga ameiva mrefu, but sijui kama anacheza football.
Kamakia.
I think Kamakia.
I think Kamakia. I also think ni Kamakia. Yeah.
Yeah.
Amenyoa.
Oh.
Neymar.
Neymar hajanyoa.
Si Neymar, anaitangwa sijui something Bellingham something.
Amenyoa?
Anaitwa nani huyo? Sema tu jina.
Bellingham.
Anaitwa ameiva.
Bellingham.
Mi sikajui. Najua tu ule wa Man City anakuanga na Mosodo.
Oh, mnajua.
Haaland.
I think so.
Oh, kuna mwenye ako na mohawk mweusi.
Musodo.
Mohawk mweusi.
Balotelli. Oh, hiyo ni wa kitambo ama
Sijui.
Oh, Balotelli, ladies taking me
Mwenye amedye nywele yake blonde.
wa timu gani?
photo.
Sijui naonanga amevaa shati ya yellow sometimes.
Guy, who knows?
Shati ya yellow.
Sijui anaitwa nani. Ah, ah, na P P P P Pogba. Yo.
Huyu mi na feel sijamsikia in a while.
Hiyo ni ya kitambo. Oh. Ni ya kitambo?
Amekufa.
Hako bado.
Oh.
Oh.
What do you mean amekufa?
Si umeka ni kama ni marehemu.
Wao aliacha kucheza ball, sijui ako sijui team.
Ni kama ni marehemu.
Oh, ni wa kitambo kitambo.
Oh.
Alikuwa Man U kitambo akatoka.
Oh,
Oh.
Yeah.
alitoka. Okay, sawa.
Alitoka.
Football anyway. But tunalearn.
Unawatchingi sports gani?
But unaona at least tunajua jua ma staff.
Siwatchingi sports.
Okay.
Si umeona tunajua jua ma staff.
Yeah. Ah, mko juu, mko juu, mko juu.
Tunajua hadi ma players.
But me, I think yangu ni interest too, because niliachanga kujudge wasichana.
Mko juu. Kama tu ya show ya Nyashinski.
Yeah? Na pa huwezi compare na football.
Real, see.
Yeah.
Huwezi compare na football.
But mi nafeel najuanga matu staff.
Mi yangu ni siko interest.
Yeah, wewe nimeona unajua jua kidogo. Wewe?
Juu ako na boyfriend.
Oh, makes sense. That makes sense.
Yeah.
Huwa nafunzwa kila siku alafu kesho nimesahau kila kitu.
Nimesahau.
Eh, nitajua tu hata mi siku moja.
Yeah, ukipata boyfriend maybe.
Nitapata ipo siku.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Yeah.
Boyfriend wangu ni Arsenal.
Then no si boyfriend.
When you are Manu,
Of course, team ni moja. Kama ni wa Arsenal uwe ni girlfriend. So mko wawili.
so we nini ma lesbians.
Zenye ni ma
Oh yeah.
Ai. Sijali lakini.
Sijali Mary.
Sijali, usijali.
Na kwani mtu hawezi change team?
Na mbona mchangingi ma teams?
Ukienda home muulize kama wako na Champions League, hiyo tu.
Eh. Oh,
Sawa.
Champions League.
atakasirika, uone atakasirika Mary, weka
Hata kasirika, hata kasirika. Muulize tu. Babe, mko na Champions League?
Mbona sasa nikuulize, mbona mchangingi teams?
Eh.
Team ikilose you change.
unaweza change.
Like Man U ikipigwa sana si you change.
Hawezi. Hawezi, hawezi.
Mbona usi change?
Mbona usichange?
Kwa sababu it's just deeper than hii si sasa nitasema nini? Like sijui, by the way, kila msee uliza hiyo kitu na sijuangi vile nda explain.
I don't think we as why?
Football, you cannot change teams.
Because it's
Oh.
Ni kama wezi, exactly.
loyalty.
I don't think ni deep like that.
That is so different.
No, hata ukienda majuu na we ni Mkenya, hauwezi change nationality.
That is so different.
You are Kenyan originally, unaona?
But
Okay.
So hata utoke Man U uende Man City juu wanashinda, hata bila kufikiria, like inaitwaje, unconsciously utasupport bado Man U.
Oh, juao ndo kipenzi cha roho.
Exactly. Unaona? Hata watu wengi wametoka Man U wakaenda timu zingine kama hiyo Arsenal, wengine Man City, wengine sijui Liverpool, but unapata game ya Man U msee anafurahi tu kimoyomoyo.
well.
Okay, mi sijui ni nini mliekewa, but it's
Kumbe ni actually deep like
Yeah,
okay.
that.
it's very deep. Uonangi venye timu yako ikilose venye
Sorry.
Mi sijui, mimi timu yangu itakuwa tu boyfriend yangu ni wa Man U, sawa, ni wa Arsenal.
Depression.
Hiyo nitasupport hiyo team
Nah.
Mi nataka kusupport wenye wanashinda.
yote.
Mi siko that loyal. I think you guys mko more loyal than I'll ever
Yeah.
Then yeah.
be.
Yeah, that's why we are men.
Yeah.
Yeah.
Oh. See, wanaume hata ukangi anyway.
Yeah. Wakwangi?
Ama ndio maana wanaume mnapendananga, like loyalty kwa football.
Yeah. Bro, si tunapendana?
Yeah.
Hapo sawa, man.
Watu wa Man U wanapendana.
No, men to men.
Men to men, like they love each other.
What do you mean? What do you mean? Wewe unajua uko na chali yako Arsenal?
So unamjudge?
Eh.
Unajua mi sikuanga najua, na pia kuna stereotypes like mi nilikuwa najua babangu.
Arsenal. Kunayo.
Sasa mtacheka na sijui kama nitawahi forgive you.
Umeanza kuwa deep.
Babangu anapenda Chelsea. Si mse wa boda. So
We sasa wewe, you can never make it.
like mi niligrow, like alikuwa na tu vitu twa Chelsea, like kulikuwa na vitu, alafu nikigrow ndo naambiwa ni wase wa boda, niko like, oh
You can never make it.
Oh yeah.
yeah.
Imagine mzae wako ni wa Chelsea na chali yako ni
Sorry to my daddy.
Boyfriend yako ni wa Arsenal.
wa Arsenal.
Oh, Arsenal ya mama mboga.
Arsenal ni kama the feminine team of football.
Oh, Man U ndo the masculine.
Cause yeah, of course, yeah.
Na Man City?
Man City hatuongelangi because tu ni ajuzi.
Oh.
Okay, ni watoto wachanga.
Yeah, ni watoto tu wachanga.
Hawaelewi.
Unaona? Yeah, Liverpool ni wase wa kitambo.
Oh, Liverpool is for the oldies. Okay.
Yeah, but Arsenal.
Babako ni wa?
Arsenal.
Walai. So nimekaa na failures.
Well, babangu si failure, so.
But hata nyi mnapigangwa pigangwa.
No, like Arsenal. Nani?
Sinyi si Mwirigi huwa analia mara ngapi?
Hata nyinyi Man U analia kila saa.
Murigi analianga.
The number of times Mwirigi amecomplain. Sai mtu akiniambia gun to your head pick a team, haiwezi kuwa Man U.
Walai. So itakuwa?
Like I think kiburi yenyu iko more than what actually happens in the field.
Happens nini?
I don't know much, but mnalianga sana.
Eh. Okay.
Unasikia kulia sahi.
Ukienda home,
Topic Man City.
uliza budako wako namba.
Why did I bring my father into this?
Misimulizi.
By the way, hata wewe uliza budake ni wa Arsenal.
Arsenali wako ngapi?
Si hao ndio wako number 1 sahi.
Amuulize kama wako na Champions League.
Ah, yeah. Kaino.
Wow.
George wanaenda kupigwa
Wet wipes.
Ni game iko hii Sunday?
Hizo. Ni kesho ama ni?
Kesho.
Ah, yeah, ma, yeah.
May.
Oh.
Hapo ndo watapigwa.
Juu ya Premier, by the way. Wametoka FA, wametoka Carabao, wanaenda kutoka Champions League.
Oh.
Yeah. Yeah, hadi Awinja.
Oh, Arsenal.
Oh, we know.
Mbona unaitanga majina? Like
Sorry.
Oh, we know. Awinja.
intentionally leo nilita war.
Oh, what? Eh. And then nishaongelesha what?
Zi, but jina yako inakaa kuita. Jina yako inakaa ziko similar.
Ati nilishaongelesha war.
Mbona umemwita Winja?
Ni o zote.
Yo.
Owinja. Hiyo ni bamba tu kutroll jina za wasee.
Sawa. No, tit for tat. Tit for tat.
Itafika.
Ni sawa?
Sawa Karanja.
Ndakusave hivyo.
Sawa.
Karanja.
Karanja.
Karanja, yeah. You actually look like a Karanja.
Sawa.
Like uko na utiaji ya mtu anaitwa Karanja.
Walai.
Eh. Like unajua tu anaitwa Karanja unakanga.
Anakaa Kamau.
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 I think Karanja.
Kamau.
Unajua leo asubuhi nilikuwa naona TV, nilikuwa naona Pastor War.
Kinyanjui.
And then nikafungua page yako, nikaona kuna kasimilare. Hebu uliza mtaani kuna kitu. Kuna kitu.
Ah.
Sasa aka kanywele tu kikaeka hapa. Ai. Ni hivyo.
Oh, no, mi siwezi ambiwa hivyo.
Owuor.
Mi siwezi ambiwa hivyo.
Ai.
Na ndevu.
Siwezi ambiwa hivyo.
Ah, kandevu tu ukaeke hapa, ukaeke black ama inakuwa white.
Alafu nipe ndevu.
Ahonga black.
Hapa tu. Ah, tosha.
Mi siwezi ambiwa hivyo, Mary.
Owuor.
Uishe uori.
Kwa tu sawa.
Pole unakaa Kamau lakini. Brian Kamau.
Brian Kamau.
Niko na schoolmate alikuwa anaitwa hivyo high school.
Mimi Festus Kinyanjui.
Festus Kinyanjui.
Festus. Hiyo ni jina gani?
Sahii unajua na feel tu utasema kitu yote tu sahii. Ndio tu.
Sahi, we are not in good mood.
Sawa tu, hakuna shida.
Go low, I'll go lower.
Ni sawa.
Sorry, Festus. It's okay.
Ni sawa, ni sawa.
This is a safe space.
Tukitoka nitakuoshea hivi. Unaona venye uora naosha yangu hivi? Akupanguzia. Nitakupanguzia hivi ukanyage mali holy.
It's okay. Majestically. But anyway, before tufunge, what has been the most fulfilling part of your journey ya content creation?
Mm-hmm. Creation.
Umefanya a lot, but ni wapi ilikushika roho?
Hey, the most fulfilling.
Mm.
That's a deep question. Most fulfilling inamaanisha like ngoja, like unajua naifikiria in a lot of things, in terms of brands nimepata, in terms of watu nimework now, in terms like in
Yeah.
Aspect zote
what terms?
Zo zote tu si
tu.
Zote.
toa tu zenye ati time ulishiba, hizo si fulfilling.
Okay.
Zizi zingine.
Mm.
So I think nimework na kila mtu nimeitaka kuwork naye Kenya.
Zingine.
That's number one.
Mm. Nice.
Number two ni brands zenye nilikuwa na envision kuwork nazo nikianza na work nazo sahi. That's number two.
Ah, nice.
Number three ni I can get to spoil my mom.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh,
Oh.
Anytime I want.
that's so cool.
Good job, Festus.
Nini ingine? Na naweza pata vitu nataka at least sahi.
Kama ile Mercedes yako yenye umeingia nayo hapa.
Kaile Mercedes yangu nimeingia nayo award.
Come on.
Nini ingine? Na I think mimi kufikiria kitu na kuiactualize ina take less time. So creation yangu imenifunza kukua quick na vitu.
Yeah, for sure. Mm, mm.
Yeah.
Wow, that's such a huge superpower.
It is.
Ideation to execution kama ikusumbui.
Bado nakuanga tu
In oh.
man.
Yeah, hiyo ni kitu yenye I don't think kuna mtu atakufunza hata uende kwa pep talks ngapi, inatokanga tu kwa kichwa yako.
Mm. Huwa mna motivate each other. Wewe Mwirigi, Mluo.
I think tulisha motivatiana, so sahii si
Ah.
Kazi tu ndo inaendelea.
motivatiana tuna kazi.
Ah.
Yeah.
Uko so cool.
Plus bado si motivatiana. Yeah.
Consistency yenyu ni insane.
Unmatched, yeah. Kupost 2, 3, 4,
Daily.
Na ni stuff zinabamba.
5 videos a day.
Ade, eh.
Si jokes. Kwanza kubamba wa Kenya.
Oh, wa Kenya.
Yeah.
I feel like ni easy.
No, I don't think so. Kubamba wa Kenya si easy. Kwanza mostly Twitter. I don't think ni rahisi.
Oh. Eh.
Si rahisi.
Kuna apps zenye hata upost nini bado wase watabambika.
Hata Kena bado anamalizanga, unashangaa, ai guys, to be honest, Instagram we found it funny.
But kuna zingine si unaona?
Sijui Twitter mko na shida gani.
Yeah. Mostly Twitter inakwanga, I don't know, kila mtu kwa tu na idea zake na POV zake.
Eh. Labda ni wivu, wamecheka tu alafu ana hate hapo. Huwezi jua.
Most times utapata ni hivyo. Yeah, but
Lakini ni wafani.
Anyway, thank
yeah.
Thank you so much for coming, man.
you. Wewe uko na swali ya kutuuliza?
Yeah.
Mi nasikia njaa, tunaenda kula wapi?
Tunaenda event ya OTK, OTK,
OTK, OTK.
Naenda kudishi OTK.
OTK.
Like
Sawa guys, yeah, mi naweza enda sasa?
Ah, we tujamaliza.
atusema bye.
Msee ameanza hapa kusema sijui nini. Ngoja.
Itafika NGC kama loves
Hey, Joe. Kamakia wants to Kamakia and GLM are planning to
to eat OTK.
To eat OTK.
one
Haya.
Anyway, msisahau kusubscribe. Thank you for coming again. Utakuja tena, unaweza kuja tena.
for sure many amjanipee food but nitakuja tu.
Hauja feel nervous? Hii chakula ni nini shida yako?
Nini?
Tulikwambia unakuja nini relief food.
Nasikia njaa bana.
Unakuja Red Cross.
So umesema ukuli
Nasikia njaa.
Kwani ulikuwa
kitu, so umesema hutaki
Nani amesema
umekuja podcast?
kula kitu.
kuli?
So umesema hutaki kula kitu sahi.
We. We.
Ah, umekuja podcast ya Red Cross.
Usini gaslight we.
Amekuja akasema yeye hataki kulishi kitu.
Si nilisikia?
Eh.
Sawa.
Akasema nataka tu maji na tukampea maji quarter cup.
Sawa.
Na uja kuja podcast ya Red Cross.
Sawa war.
Sawa Festus.
Kenya jui.
Next time Festus Kinyanjui yenyewe inakaa jina ya mtu ako na njaa.
Wow, guy, guy, guy. Ah, iko wapi mop ni panguzie war kabla toke.
Festus, woi, ulikuwa side ya Mbavu ama Majembe before the game?
But
Ai. Of course. Of course.
Ulikuwa side ya
Saidia?
Of course.
Nani?
Mbavu?
Boys manini, ma BBL.
Ah!
Yeah.
So ulifeel vizuri vile aliwin?
Vibaya. Huyo mse hajui kupigana. Yeah, alikuwa hapo tu for.
Mbavu.
But I feel like Mbavu amecapitalize on hiyo kitu kabisa. Huo mse ni mnoma.
Kabisa.
Kai.
Nasikia mnini nini njwanga.
In the long run, yeah, atakula.
Yeye ndio ata nini?
Bro, huo mse ni mnoma. But hiyo story ya kotini, I don't think ilikuwa move poa though.
Yeah.
But
Nini kotini imefanyika?
Asi alikuwa apeleke Obinna and team to court.
Juu ya?
You know he was hit in the balls. That like that's illegal.
Did he? Ah, ukweli kweli.
Well, I don't
I don't think
Ni
know.
alichapa though.
illegal kweli ama ni mchezo tu?
Like mi vile niliwatch, nilikuwa na watch live stream. Haikukaa ni kama like vile haikukaa ni kama iko kudu like ile njoga imebust.
Aligongwa. Akogongwa.
But design Mbavu alianguka. Like ilikuwa inakaa like the world has stopped.
Kwanza hiyo
Mimi
Alikuwa hivi.
picha.
nilikuwa naona tu hizo meme.
Hiyo picha ilikuwa moto.
Oh.
But ilikuwa fiti.
But I think see that's illegal, like to hit someone on the private.
But I don't think alipigwa. I think tu aliona hii fight atashinda. So,
Akajiangusha.
Oh.
wacha nifanye tu kitu. So akachukua the right opportunity hapo venye aligongwa. Ah, but huyo msee amekula. Wa? I think I may make more money like generally kuliko maje hiyo time.
Mbavu is like the coolest than BBL.
Au msee atakula. Anajua marketing kwanza vizuri.
And his character, akona such aura,
Hey.
Walai.
yani.
Naonanga tu captions
Halo halo.
Alo, alo.
zake.
Halo halo. Ni mnoma.
Majembe na kujianjwanga zako.
Wewe ni nyang'anya wangu. Na upe huo nyang'anya wako mkidi kabla tupatane na wewe tena.
Ah, Majembe.
Juu mimi nakwambia hizo. Yeah bro, I'm saying.
Yeah.
Anyway, tumalize tuende tukule
Yeah, dhahaga Majembe.
Sasa ni mnoma.
nini? Chakula.
Tunachukula chakula.
Yeah.
Tukule chakula.
Haya, sawa, once again, subscribe kama unapenda Kamakia, pia sisi tutatupenda.
Unaweza mfollow, kuna followers wengi, msanii, celeb.
Do you need more? Do you need more followers?
Yeah, of course, of course.
Yeah.
Aya, sawa, he's a very greedy Festus Kinyanjui right here. So please keep following him. He will never be satisfied, but just follow him.
Yeah.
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 Continue listening to Bridget and the War. Sawa sawa. Bye guys.
So,
Subscribe to GLM.
Kaka, gurudumu lidumu.
bye, Lido.
Tunasemanga gurudumu lidumu, lazima useme.
Oh, gurudumu lidumu.
Lidumu.
Thank you, Festus.
Very nice.
Haya, bye bye.
Yeah.